Rais William Ruto ametuma risala zake za rambirambi kwa Rais wa Ghana John Mahama kufuatia ajali ya helikopta iliyotokea nchini humo siku ya jana Jumatano. Watu 8 walithibitishwa kufariki kwenye ajali hiyo wakiwemo mawaziri wawili. Nikimnukuu, tunatuma risala zetu za rambirambi kwa Rais John Mahama, serikali, watu wa Ghana na familia zilizopoteza jamaa wao kufuatia ajali ya helikopta iliyoua watu 8 wakiwemo mawaziri wawili. Mwisho wa nukuu. Waziri wa ulinzi wa Ghana na mwenzake wa mazingira pamoja na watu wengine 6 walithibitishwa kufariki baada ya helikopta hiyo walimokuwa wakisafiria kuanguka katika eneo la Ashanti. Vifo vyao vilithibitishwa na msemaji wa serikali ya nchi hiyo. Waziri Edward Omane Boamah wa ulinzi na Ibrahim Murtala Mohamed wa mazingira, sayansi na teknolojia walifariki kwenye ajali hiyo, huku mkuu wa wafanyikazi Julius Debrah akitaja ajali hiyo kuwa janga la taifa. Aidha, vikosi vya ulinzi vya Ghana vilisema kuwa helikopta aina ya Z9 iliyokuwa na wafanyikazi watatu na abiria watano ilitoweka kwenye anga. Helikopta hiyo iliondoka jijini Accra saa 3:12 saa za nchi hiyo ikielekea mjini Obuasi katika hafla ya kukabiliana na uchimbaji haramu wa madini. Maafisa wa nchi hiyo bado hawajathibitisha chanzo cha ajali hiyo, huku mkuu wa wafanyikazi akiangazia bendera kupeperushwa nusu mlingoti.